Saseni. Poa. So mi naitwa Saimo, nilikuwa nasomea shule 2014 na actually hadi nilikuwa Daru, nilikuwa nakaa pale, kuna yule boys anakaa amejimwagia giza. Cheki venye ana smile, wa enyewe kuna nuru gizani. So anyways, nilifanya KCSE hiyo 2014, nikapata B minus yangu safi. Sasa nafanya engineering na trust me manzi, huko nje maisha si rahisi venye mnafikiria.
Kwani unaishi Vietnam?
Hapana, siishi Vietnam, naishi tu hapa Huruma.
Ai, na kwani haikuhurumi?
Eh, maisha ni ngumu. Kwanza sasa unajua kila kitu imepanda.
Na kwani una akili? Si ufungue biashara ya kuuza ngazi watu wapande pamoja na vitu.
Bro, unafikiria tu kanya ninasikia njaa. Sasa vitu kupanda na ngazi zinatoa wapi?
Hata mi sijui, lakini we jua ngazi itasaidia.
Anyway, sikuja hapa kubishana na walevi, tuendeleeni. So kaa uko hapa na unadai kuendelea na dream career yako, wewe usichoke, you can still do it. We tu kuwa unaamka asubuhi na mapema kaa watu wamelala na kamdaro kusoma.
Asubuhi ya saa ngapi?
Kaa saa 9 hivi.
Saa 9. Hiyo ni masaa ya shetani kwenda kojo. Ukutana naye kwa giza utamwambia we nani?
We na we kwani hujaokoka?
Wewe uko shukia na shetani hapo utaanza kumwambia umeokoka. Si utakuwa hadi ushafika Meru ukachuna jaba zote na ukapeleka Somalia mguu.
Ai we, mimi si muoga kaa wewe.
Sikia na vile unaogopa maji, we last ulioga ni lini?
Si jana.
Hey, Isa, nimekumbuka Kiswahili chafua i yako safi. Hujui tofauti ya jana na last month.
Ah, na siwache kushout basi.
Mtu amepararapo ulimi na anajifanya ati aogopangi maji.
Ah, sasa nikimalizia, kama unadai kupita KCSE acha nikuambie siri. Nunua revision books, zisaidia sana.
Ha? Nijikute, yani ninunue revision books na namaliza shule. We kwani umetumwa kwa advertise kazi ya mtu?
Hapana, mimi nawasaidia tu, kama hutaki pia unaweza kaa.
Wache ikae. Gukangu alikuwa anasomea chini ya mti ya maembe kwa floor na sasa ni daktari, alafu unaniambia hapa ninunue revision book.
Na si ni sawa, mimi sijalazimisha mtu.
Wewe hadi unisaidie, mimi nataka mtu anasema alikuwa analala class na anaamka watu wakienda kulala na alipata econ. Si hapa kutupatia routine ngumu ngumu hapa na uliona giza na watoto wake KCSE. Bana we rudi tu mupikie uji ukunywe ulale juu sisi hatuwezi amka saa 9 kusumbuana na umbu zenye ziko patrol. We love our skin.
Wa, na kwani siku hizi discipline inauzwa, watoto wameharibika. Hamna bahati, naenda kusurprise walimu wenyu na miti za kahawa. Mtapigwa mshangae.